Assalamu alaikum shemeji.
Wa alaikum salam shemeji.
Alhamdulillah, nashukuru pia. Yaani imekuwa kama bahati shemeji yangu mimi kukutana na wewe. Ila nilikuwa naomba unipe japo dakika 5 tu na jambo nataka nizungumze na wewe shemeji.
Ongea shemeji, nakusikiliza.
Shemeji, imekuwa si mara moja au mara mbili na kuona alfajiri ukitoka katika nyumba ya Bwana Mashaka.
Mimi shemeji?
Ni wewe shemeji yangu.
Kwenye nyumba ya Bwana Mashaka.
Na ni alfajiri asubuhi.
Nafuata nini?
Ndio hilo swali ambalo mimi najiuliza, kwani wewe Mashaka una udugu naye? Na hata kama una udugu naye, kweli ndio utoke nyumbani kwake alfajiri?
Sasa sijui unavyosema umeniona mimi, umenionea wapi shemeji?
Shemeji bwana, mimi niseme ya kwamba nimekuona kwa macho yangu mawili. Shemeji, inaongea maneno haya sikana kwamba nimehadisiwa au nimesimuliwa. Nimekuona au nimewaona kwa macho yangu mawili wewe na Bwana Mashaka, na akikutoa ndani kwake.
Shemeji, umenifananisha, sio mimi.
Kwa macho yangu mimi ananiongopea shemeji yangu.
Yaani mimi na Ramadhani yote hii nitoke hapa alfajiri kwa watu shemeji. Mbona nikosea kiasi hiki lakini?
Na hicho ndio kikubwa bwana shemeji ambacho mimi pia kimenitisha na kimenishtusha. Cha kwanza, wewe ni mke wa mtu. Alafu cha pili ni mtoto wa Kiislamu.
Kabisa.
Cha tatu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kweli unafanya matendo haya.
Mimi siwezi kufanya hivi vitu katika huu mwezi. Huu ni mwezi mtukufu na uheshimu sana huu mwezi. Sawa shemeji. Lakini licha hivyo hata tukiachana na mwezi mtukufu, shemeji, mimi ni mke wa mtu, nimeolewa. Siwezi kutoka nje ya ndoa yangu. Natafuta nini huko kwingine?
Kwa hiyo mimi najidanganya nafsi yangu, najidanganya na mimi mwenyewe.
Nahisi kwa hivyo umenifananisha. Sio mimi shemeji.
Mimi sikujui shemeji yangu, kweli sikujui mimi mpaka nikuzanie, kweli sikujui shemeji yangu.
Shem. Duniani tuko wawili wawili. Umenifananisha shemeji, sio mimi.
Sawa shemeji yangu, kama unanikatalia sio wewe. Sawa. Ila kama ni kweli unafanya hivyo vitendo unavyofanya, muogope Mungu wako, kwani wewe ni mke wa mtu sasa hivi.
Shemeji, kwani mimi mwenyewe sijui kama ni mke wa mtu? Iweje niache ndoa yangu nje niende nikamsaliti mume wangu? Ina maana gani? Kwa nini niliolewa?
Haya bwana shemeji, sisi Waislamu kukumbushana kupo.
Umenifananisha. Haya shemeji.
Acha nikuache bwana. Siku njema.
Nani? Karibu. Oh, baby. Hadija. Vipi? Mbona upo katika hali kama hiyo? Nini kinakutatiza?
Mimi sielewi chochote. Kuna mtu amemfuata mume wangu amemwambia kwamba mimi natoka na wewe.
Oh, shit. Nini? Lakini sikia nikwambie, usipaniki. Tulia basi, tulia. Tulia. Ujue hao ni wambea wambea tu wanaotaka kukwamisha mahusiano yetu, wala wewe isikupe tabu mpenzi wangu. Sawa?
Hivi kweli mpaka nafika kwa mume wangu kweli?
Wewe mume wako si unamuweza? Nisikilize Hadija. Mimi najua nini cha kufanya. Wala isikupe tabu. Wala isikuumize kichwa. Relax.
Hivi unachukulia ni jambo rahisi? Hivi unadhani mume wangu likimfikia inakuwaje? Akilijua hili inakuwaje?
Niamini ninachokwambia kwa sababu najua mimi nitafanya nini.
Usichukulie jambo rahisi, lakini ni zito. Hivi unadhani ikifika kwa mume wangu inakuwaje?
Nisikie Hadija. Niamini mimi. Mimi najua nitafanya nini.
Yaani mimi hata sielewi. Basi fanya juu chini mume wangu asijue.
Niamini mimi, najua nini nitafanya. Alafu unajua nini Hadija? Huyu analeta chokochoko hizi chokochoko anajaribu kuchokonoa mahusiano yetu. Nitamuonyesha mimi najua nifanye nini. Mimi ndio Damme. Kwa hiyo lazima walete maneno ya chokochoko ili mradi tuachane mimi na wewe. Sasa na mimi ninavyokupenda hatuwezi tukaachana. Kwa hiyo huyo mtu wewe niachie mimi. Acha alete maneno yake ya kinafiki, lakini mimi dawa yake naichemsha. Na hivi karibuni inaiva, nitamuonyesha.
Kweli?
Ndio? Au niamini?
Nakuamini.
Sasa basi wewe kuwa na amani tu.
Okay, basi acha mimi niwahi, maana hizi narudi si muda si mrefu.
Basi hapo basi maana tena isije.
Nimetoroka tu hapo mara moja nyumbani.
Sasa shehe wangu, naam.
Hapa bwana kuna tatizo.
Tatizo hilo ni upande wako au la kwangu mimi shehe?
Shehe wangu bwana, mimi juzi kuna vijana wamenivamia. Umeona? Ila Mungu tu alileta shani zake nikatokea kuwaepuka. Yaya ni nusuru ni waepuka.
Hao vijana ilikuwaje mpaka kuvamia?
Ndio nakuja hapo. Unakumbuka kuna kipindi nilikwambia kitasa chako hakijakaa sawa?
Ndio nakumbuka shehe. Na hivi ni kwa katika kulifanyia kazi hilo swala.
Hivi kuna huyu kijana anaitwa Mashaka kama sikusema Mashaka.
Huyu Mashaka wako wawili. Kuna Mashaka huyu anakaa kwa mzee Vulu hapa na Mashaka mwingine ambaye anatoka nyumba ile ya maua maua pale.
Nesi ndio huyo wanamuita Dame, sijui Dame.
La Dame namfahamu.
Ehe. Sasa bwana yule kijana bwana, mimi nahisi anatoka na mkeo.
Mke wangu mimi.
Mkeo.
Sheikh, habari nzito hiyo.
Najua ni zito. Maana si mara moja wala mbili huwa nikitoka masjidi alfajiri namkuta mkeo akitoka katika nyumba ya yule kijana.
Sheikh, taarifa nzito hizo juu.
Na ndio maana nikakwambia ndugu yangu lifanyie kazi.
Lakini Sheikh, muda wote mke wangu nipo naye nyumbani.
Ni kweli unaweza kusema uko naye nyumbani muda wote, lakini mimi nimemshuhudia akitoka ndani ya nyumba ya yule kijana.
Basi sawa Sheikh, hilo swala niachie mimi. Dame ninamfahamu. Nitajua mimi kitu gani cha kufanya kuhusiana na Dame.
Nifanyie kazi bwana shehe wangu.
Ila Sheikh umenichanganya.
Najua lazima nikuchanganye shehe wangu, jambo zito. Ulifanyie kazi ndugu yangu.
Hamna shida sheikh wangu. Mimi nimekula vyema mno.
Basi mimi acha nikuache ndugu yangu.
Ah Sheikh.
Inshallah.
Ila Allah akulipe sheikh wangu.
Nashukuru ndugu yangu. Wewe ndugu yangu. Wewe ndugu yangu.
Sheikh, hapa mpaka kile yote sasa kuniruka sasa.
Usivuruge sana bwana shehe wangu. Kuwa makini. Samahani ndugu yangu, nimeona nikutoe faragha na mazungumzo kidogo na wewe.
No.
Mbona kuna vitendo ambavyo mtaani vinasikika kwamba unatembea na Bi Khadija, angalia kuwa unajua fika ni mke wa mtu. Hivi huoni kama hivi vitendo unavyofanya wewe ni vya ajabu na havimpendezi Muumba wako?
Kwanza sielewi, yani sikuelewi kwa sababu hicho kitu mimi sijafanya. Na mimi na huyo bibi nani Hadija kusema nina mahusiano naye yote yale hakuna. Sasa sielewi unazungumzia nini hapa.
Hivi wanawake wangapi waliojaa mitaani na barabarani, wenye uzuri hujawaona mpaka unaenda kutembea na mke wa mtu kweli? Alafu mbaya zaidi ndugu yangu, katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani unafanya vitendo vya ajabu kama hivyo. Hivi muogope hata Mungu wako? Hivi kweli hayo ndo maamrisho ulioamrishwa uje uyafanye?
Nisikilize. Wewe umetoka huko kwako, umepita nyumba zote hizo, unakuja hapa kwa ajili ya kuniambia mimi mambo kama hayo.
Sikuja na nia mbaya.
Na hata kama anatoka naye haikuhusu.
Nakukumbusha ndugu yangu. Umeona? Kwa sababu wenyewe wanasema hivi, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani sisi tumeletewa kwa ajili ya kujisafisha madhambi yetu na udhaifu wetu. Sasa kwa nini unatumia afu unakitumia kipindi hiki vibaya? Afu chingine kabisa unajua kwamba dhina ni kitu kimoja kibaya na kisichotakiwa. Mbona mwenzio kaweza kumchukua Bi Khadija kumweka ndani, na wewe ushindwe kumtafuta mwanamke mwingine wa aina yoyote ukamchukua kumweka ndani mpaka ukaenda kuchukua mke wa mwenzio?
Naomba unisikilize bwana. Kama huna mambo ya kuongea, naomba uondoke. Nimetoka kazini, nimechoka, nahitaji kupumzika. Unaniita hapa kwa ajili ya kuja kuniambia mambo yako kama haya. Mimi sikuelewi hapa. Na isitoshe, mimi ninavyotoka na yule Hadija ni sasa namsaidia kwa sababu hela ninazompa anaenda kumsaidia hata huyo mume wake huko nyumbani, zinaendesha maisha katika familia yao.
Unamsaidia, angalia kwa unajua ni mke wa mtu. Kweli mke wa mtu unamsaidia? Kuna watu wangapi ambao wanataka msaada Ungesema kwamba unaenda kuwasaidia hizo fedha ulizokuwa nazo, ukaona oh wote hawatoshi, ukaenda kumsaidia mke wa mtu.
Naomba uende. Sepa.
Kwa hiyo hichi ninachokiongea kina maana.
Babu. Sepa.
Unamkosea muumba wako.
Haya, kaa peke yako hapa nakujua. Yaani kuna mtu amekuwa akiichezea akili yangu, ananivuruga akili, yani sometime mpaka hata nikiwa katika mambo yangu huko kazi haziendi ipasavyo.
Ana nakuumiza fuvu mtu kama wewe ase.
Na huyu si mwingine ni huyo Ustazi Abdalla.
Ah, nampata huyu.
Ustazi Abdalla amekuwa ni mtu wa kunifuatilia katika mambo yangu, yani ananivuruga kwa sababu si unajua mimi natoka na huyu Adija.
Ah, ile mama mimi nikajua hata ushatemanaga nayo kitambo.
Natemana nayo vipi pisikali kama ile?
Nasema ni mkali sometime moja mwenyewe nammendeaga.
Sawa hivyo. Yule Ustazi Abdalla amekuwa ni mtu wa kuchukua maneno huku anapeleka kwa mume wake Adija, yani mara aje anigongee usiku, nimerudi nimechoka, niamsha anze kuniambia mambo yake ya ajabu. Kwa hiyo na karaha tupu yani hapa mtaani nakosa raha nikionana na yule mtu. Kwa hiyo sasa mimi ninachotaka, maliza kazi, kata kilimilimi. Yaani zile chokochoko zote fyeka.
Ah, kwa nataka nimfanyizie jambo. Sasa sikia nikwambie kitu hapo ndo umenena baba yako. Uno Jax hela ipo.
Chuga, umefanya kazi ngapi na mimi ndugu yangu leo hii unaanza kuwatilia mashaka masuala ya hela?
Baba, hii ni hela, hamna kuaminiana hata serusi.
Hela ipo. Hela ipo. Fanya kazi Chuga.
Hamna kwere baba yako, mimi naenda kuacha zangu roho kwa hata nikifa pesa yangu nikute. Nitaikuta tu, mimi sibaki sikagi na deni.
Usiwaze. Sawa, fanya unavyoweza, hela ipo.
Wewe ni siku kichele tu unafuta ushahidi huyo, hamna kitu wote naendelea.
Nakuamini.
Hamna kwere baba.
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Alhamdulillah. Naam Sheikh. Nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe.
Leta habari. Ndio.
Nafikiri tusogee basi hapa tuweze kuzungumza. Mawili matatu tu Sheikh.
Sawa.
Maana nakusumbua Sheikh, lakini kwa ajili ya Allah na kutengeneza basi na mimi hakuna nitashindikana. Wana Mashaka nafikiri unanifahamu vizuri.
Nakufahamu ndio.
Na katika Uislamu wewe ni ndugu yangu.
Ni kweli.
Bwana Mashaka, mimi nipo katika ndoa na naamini hilo swala nalifahamu vizuri.
Ndilo nalijua ndio.
Na shemeji yako anafahamu vizuri.
Namfahamu fika.
Lakini kwa mujibu wa taarifa zilizopo mitaani na maeneo mengine ya watu, inasemekana kwamba Bwana Mashaka wanatembea na mke wangu. Nafahamu kama unalifanya hivyo nalijua vizuri. Ila kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Nimekuja kwa ajili ya kutengeneza. Maana ningekaa kule nyumbani peke yake basi nafikiri isingepatikana kheri zaidi kuliko hata kuja hapa kushirikisha wewe. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba jambo moja. Kama unatembea na mke wangu nilikuwa naomba uache. Kwa sababu yule ni mke wangu mimi, kidini haipendezi, hata upande wangu mimi pia sijisikii vizuri.
Sikia nikwambie kitu shehe. Mimi sijihusishi na mahusiano ya aina yoyote hayo na mkeo. Na nahisi tu zinaweza nikawa ni figisu tu za watu kutaka kunigombanisha mimi na majirani zangu ambao ndo nyinyi. Yaani how come mimi katika mtaa wote huu wanawake waliojaa nije nichukue mkeo? Nataka nini sasa mimi?
Mimi ningesema ni kwamba ninaamini moja kwa moja, maana yake hata huku nisingefika. Ningefanya maamuzi yangu huko huko nyumbani. Lakini nimefika kushiriki sababu najua wewe ni Muislamu mwenzangu na Waislamu sote ni ndugu. Ila kama unafanya acha. Ila kama ufanyi basi Mwenyezi Mungu ajalie kheri na endelee kuwa hivyo.
Sawa, nashukuru.
Basi tuseme inshallah. Allah ndiye kufanyia wepesi shehe wangu. Lakini swala kubwa juu ya yote endelea kumcha Mungu. Maana ukimcha Mungu basi hata maasi mengine utakusudia kuyafanya atakuepusha nayo. Haya inshallah.
Nimekuelewa. Ehe, wewe afadhali nimekuona.
Asalamu alaykum.
Hakuna cha salamu aleikum. Hivi wewe kweli ni wa kunyanyua mguu kweli kwenda kumfuata yule bwana na kumwambia kwamba mimi natembea na Hadija? Wewe yani nilikuwa nakuamini na kuona ni mtu wa busara, mavazi yako, unaenda kuswali, unarudi, lakini kumbe hamna lolote. Hivi wewe ni wa kutoka hapa, sijui kwako, sijui hapo umenyanyua miguu yako kwenda kwa yule bwana kumwambia kwamba mimi natembea na mkewe Hadija?
Wewe bwana umekuwa ni mtu wa kunifuatilia sana, wa kuchunguza sana mambo yangu. Na ninakuangalia tu, sio kwamba sina cha kukufanya, ila sasa unapoelekea utaumia. Hivi wewe una akili kweli katika hiki kichwa chako, una akili? Yaani nilikuwa nakuheshimu na kuona mtu wa busara, unaenda unaswali, unarudi, lakini kumbe kazi yako wewe ni kupiga umbea umbea tu, hamna lolote unalolifanya.
Sasa kwani ndugu yangu, mimi hapa kosa langu ni lipi? Wewe utembei na mke wa mtu?
Wewe inakuhusu nini sasa? Haya, mimi sawa natembea naye. Wewe inakuhusu nini?
Kwa hiyo unaona unachofanya hiko kiko sawa.
Sio sahihi kwa upande wako. Kwangu mimi sahihi. Kila mtu ana maisha yake babu. Hebu niache, maana unaponifuatilia unazidi kunipandisha hasira, mwishoni nije kufanya kitu ambacho hutokuja kukaa ukisahau katika maisha yako.
Sawa. Wewe unasema unafanya kile unachokiona wewe kinafanyaje? Kinakufaa. Ila tambua kidini yetu hicho unachokifanya si sahihi, kwa sababu wanawake wapo wangapi? Eti nisiseme dunia nzima, au nisiseme hata hii Tanzania yetu, nisiseme basi hata hii Dar es Salaam yetu, basi kitongoji chetu hiki kuna wanawake wangapi ndugu yangu, mpaka unaamua kutaka kuchukua uamuzi wa kutembea na mke wa mtu? Hivi unadhani kwa mfano wewe ungekuwa katika ile wale Waarabu wenyewe wale, kwa hiki unachokifanya wewe sasa si mtu wa kupiga mawe mpaka ufe?
Sikia nikwambie, porojo zako hizo sasa, yaani nimezisikia sana, yani umenifuata nyumbani, maneno yako ni hayo hayo na nishachoka. Sasa kitu kimoja tu ninachokuomba, kitu kimoja, acha kunifuatilia,
Kwa hiyo unanitisha.
vinginevyo utapotea.
Unanitisha. Tunatishana. Tushafikia stage sasa tunatishana. Kukwambia mimi ukweli, kukunyoosha au kukuelekeza njia iliyo kwa sahihi, unanitisha.
Sikutishi. Hayo umeyataka wewe, haya yasingefika huko. Sielewi lengo lako nini, yaani unataka kipi labda katika maisha yangu, unataka nini? Maana unanifuatilia kila ninalofanya unanifuatilia.
Mimi kikubwa ninachotaka ndugu yangu, ubadilike. Tafuta mke wa kuoa, sio kutembea na mke wa mtu. Tambua yule ni halali ya mtu mwingine, si wewe.
Babu, haikuhusu. This is last warning.
Washe wangu huu mwili huu. Sio unabonyeza bonyeza kama unachagua nyanya gengeni.
Vipi baba?
Mimi napita tunaenda hivi.
Wafunga basi vipi asecha langu? Tulia hapo kwa pateni. Kwanza nilikuwa nakutafuta kinyama.
Mimi napita naenda huku tu.
Unaenda wapi?
Mimi naelekea huku blaza, siendi huku.
Afu wewe faza sasa hivi ni nani nishakusomaga mapigo yako sio? Yaani sasa hivi tunaanza kuingiliana katika mipango yetu, si ndio?
Kwani mufti shida nini?
Nani mufti? Nani mufti? Nani ni mufti? Anu ushafika kiwango cha kuniita mimi ni mufti ase. Hivi mufti ni mnyama gani wewe? Afu nitakuja nikukilikili nikukatekate.
Basi inshallah, inshallah.
Sasa hivi maustazi mmekuwa wambea kinyama, mnafuatilia mambo ya watu. Wewe kilichokutuma uende ukamwambia ule chali yangu kwamba anatembea na mke wako nani? Wavunga basi, unaenda wapi? Sijakupa hicho kipindi chako bado nataka kuondoka. Yaani sicheki na wewe, nitakupiga kinyama, nitakutoa nge utoka usahau wewe faza.
Lakini unachofanya hata Allah hapendi. Allah tabarak,
Wewe alichokufanya uende ukamwambia ni nani kama sio wewe ni umbea. Yaani ushakuwa nini wambea wambea kinyama ni wachokonozi. Kwa nini unawaingilia watu katika maisha yao?
Mwenyezi Mungu hapendi. Sasa ukitembea na mke wa mtu huoni kama ni tatizo hilo?
Hivi unaona wewe unataka nikutoe jino la mbele hapo sasa hivi yani. Au unataka nikukatekate sasa hivi nikunyonge nyonge nikumeze sasa hivi?
Hapana, hapana, hapana.
Kwa shida nini?
Hapana, hamna shida.
Sasa sikisikia sasa nikwambie kitu. Hii ni yaani hii sio ombi wala sio onyo. Yaani hii ni lazima. Sijui unanielewa na ulitendee kazi sasa hivi.
Sawa.
Yaani ukimwona yule bwana, yaani acha mambo ya umbea umbea. Nitakuja nikukilikili nikumalize kilika kidoto kwa usahau hata siku moja.
Sawa.
Sijui unanielewa.
Inshallah.
Kuanzia leo. Wavunga basi, unaenda wapi? Bado sijamaliza. Nishakwambia usifuatilie mambo ya watu. Ukiona mambo ya watu asemana nayo. Hata kusingizia watu, kwa nini unasingizia watu wewe?
Sawa, inshallah.
Maustazati gani nyewe? Maustazi ni wambea wambea. Kama vipi pita hivi basi bado uko kwa hapo eh? Nini wewe? Fuatilia tu mambo ya watu ase.
Sawa, vipi hali Sheikh?
Kheri kabisa.
Ah, za tangu majuzi.
Washukuru Mungu ndugu yangu, hivyo hivyo.
Ndio.
Watokea wapi?
Ah, nimetokea madrasa hapo kudurusu kidogo, sasa zinaelekea nyumbani.
Naona. Sasa shehe wangu,
Naam.
hapa bwana kuna tatizo.
Tatizo hilo ni upande wako au la kwangu mimi Sheikh?
Shehe wangu bwana, mimi juzi kuna vijana wamenivamia. Umeona? Ila Mungu tu alileta shani zake nikatokea kuwaepuka. Yaya ni nusuru ni waepuka.
Hao vijana ilikuwaje mpaka kuvamia?
Ndio nakuja hapo. Unakumbuka kuna kipindi nilikwambia kitasa chako hakijakaa sawa?
Ndio, nakumbuka Sheikh. Na hivi ni kwa katika kulifanyia kazi hilo swala.
Hivi kuna huyu kijana anaitwa Mashaka kama sikusema Mashaka.
Huyu Mashaka wako wawili. Kuna Mashaka huyu anakaa kwa mzee Vulu hapa na Mashaka mwingine ambaye anatoka kwa nyumba ile ya maua maua pale.
Esi ndio huyo wanamuita Dame, sijui Dame.
La Dame namfahamu.
Ehe. Sasa bwana yule kijana bwana, mimi nahisi anatoka na mkeo.
Mke wangu mimi.
Mkeo.
Sheikh, habari nzito hiyo.
Najua ni zito. Maana si mara moja wala mbili huwa nikitoka masjidi alfajiri namkuta mkeo akitoka katika nyumba ya yule kijana.
Sheikh, taarifa nzito hizo.
Na ndio maana nikakwambia ndugu yangu lifanyie kazi.
Lakini Sheikh, muda wote mke wangu nipo naye nyumbani.
Ni kweli unaweza kusema uko naye nyumbani muda wote, lakini mimi nimemshuhudia akitoka ndani ya nyumba ya yule kijana.
Basi sawa Sheikh, hilo swala niachie mimi. Dame ninamfahamu. Nitajua mimi kitu gani cha kufanya kuhusiana na Dame.
Nifanyie kazi bwana shehe wangu.
Ila Sheikh umenichanganya.
Najua lazima nikuchanganye shehe wangu, jambo zito. Ulifanyie kazi ndugu yangu.
Hamna shida Sheikh. Mimi nimekula vyema mno.
Basi mimi acha nikuache ndugu yangu.
Ah Sheikh.
Inshallah.
Ila Allah akulipe Sheikh.
Nashukuru ndugu yangu. Wewe ndugu yangu.
Ah.
Wewe ndugu yangu.
Sheikh, hapa mpaka kile yote sasa kuniruka sasa.
Usivuruge sana bwana shehe wangu. Kuwa makini.
Enyi ndugu zangu wana Adam, naizihusia nafsi zenu kama ninavyoihusia nafsi yangu. Kullu nafsi.
Vipi baba yako? Wewe ndo fundi sana, ni wewe ndo fundi kinyama kuliko mafundi wote hapa duniani.
Ndugu zangu, unaona tunakumbana tu njiani humo. Tunapigana vikumbo afu then hakuna hata salamu.
Wewe unataka salamu gani kwa mwanaume? Wewe si umetaka iwe mbaya, mbaya mbaya, na mbaya haijawahi kuwa nzuri, acha iwe mbaya.
Yaani sikuelewi, yani hiyo mbaya iwe nzuri, nzuri iwe mbaya, mbaya mbaya, mbaya mbaya, nzuri nzuri. Yaani nashindwa kuelewa.
Anuna jifanya uelewe kitu yoyote. Si ndio?
Kwa sababu umenisimamisha tu njiani hapa, afu cha maana cha kuniambia hauna ndugu yangu. Afu muda wa swala huo.
Oa Chuga, huyo mbuzi wenyewe si ndio ule usema?
Ndo huyu baba yako. Alafu nikwambie nini chalangu? Ana hivi ustazi hadi tangia mwezi mtukufu wa Ramadhani uingie. Vimekuwa visnichi ni vingi. Hebu kiangalia kilivyo kaka. Hiki si kisnichi hichi chalangu. Ama chali machalia wanajifanya ni wajanja kinyama kidogo tu swala sijui nini. Sasa hivi wanajifanya kwanza ndo masnichi wenyewe hao.
Ndugu zangu, hebu nisikilizeni kwanza. Kwanza kijana wangu, mimi si mbuzi. Mimi ni mwanadamu na ni binadamu. Kwa hiyo unaponiita mbuzi ndio kunitukana huko. Rekebisha Kiswahili hicho. Umeona? Alafu kijana, naona mmenisimamisha hapa njiani, mnaniwakia, mnanifokea, sielewi tatizo kitu gani.
Wao usitupeleke, usijifanye kama hujui, afu kumbe unatusanifu hapa. Wewe si ndo mgombanisho wa mapenzi ya watu.
Kwa hiyo sijakusema.
Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yaani wewe unajifanya mjanja kinyama, unapeleka maneno ya watu huku, unaleta huku. Wewe ndo unagombanisha mapenzi ya watu, si ndio? Eti unampelekea maneno ule faza ule, oh, mke wako anatoka na mtu fulani, uliona?
Ndugu yangu, huko ni kunitukana sasa. Yaani ni matusi, wanitukana. Mimi mapenzi ni ya watu gani hawa ambao unawazungumzia wewe, au mahusiano gani mimi ambao nimeenda kuyaharibu?
Haukumbuki nani ulompelekea kwamba oh, mke wako anatoka na mtu fulani, mume wako anatoka na mtu fulani, sio wewe, si ndio wewe?
Umeongea nini? Ni mke wa mtu.
Mke wa mtu na wewe unapeleka maneno ya watu, wewe anakuhusu nini? Wewe unajua wameanza vipi? Alafu wewe Unaona unakiona hiki kisnitch kinajifanya kijui. Chali, hebu kaa kwa pase nimalizane naye kimeja, kiutu uzima zaidi.
Hiyo haipingwi.
Kwa hiyo unajifanya ni mjanja sana ukumbuki, si ndio? Eh? Wewe unajifanya ukumbuki chala yangu.
Ndugu yangu. Mbona nashindwa kuelewa? Kwa nia na madhumuni yako wewe ni nini?
Kwa shegani ni snitch hivyo. Nakufuta nafuta ushahidi hapa hapa dakika zile.
Shindwa kuelewa ndugu yangu.
Mbaya mbaya, tunataka iwe nzuri, acha iwe mbaya. Yeah, vipi mami?
Safi, nakuaje ma?
Fulu baba.
Natumai kwamba umeniita hapa kwa ajili ya kunieleza mambo mazuri juu ya kazi niliyokupa.
Ile kazi imeenda. Sema ule mtu ni mgumu kinyama, mwili wote ana nondo. Ila nimeparangana naye.
Hapo ndo ninapokukubali. Yaani hapo ndo ninapokukubali.
Nimemtoa ngeo mbili hivi sha. Ila kanipeleka, kanifuta, kanisambaza hadi huu mkono unauona hivi. Sasa hivi yani mkono ni mwendo wa hivi.
Ah, hebu unanichanganya hapo, nashindwa kukuelewa Chuga. Ni kwamba wewe umemshinda au yeye ndo amekushinda wewe sasa?
Mchezo nimemaliza wapi? Kanipelekesha mbaya, ila tumepelekeshana. Sema nini chale yangu? Nataka huu mkono niupeleke gereji. Gereji yenyewe so hapa. Gereji yenyewe Mexico, India, South Africa, China, Pakistan, yote huu mkono ukafanywe gereji. Ukawekewe injini ya chopa, uwe unapaa kama flyover dingi.
Mimi siwezi nikatoa hela yangu nikakupa wewe ikiwa umeshindwa kazi niliyokupa.
Kwa babako hata buku mbili tu.
Buku mbili ya nini? Yaani mimi nitoe hela nikupe wewe ikiwa kazi niliyokupa umefeli? Si nitakuwa mtu wa ajabu. Siwezi nikakupa hela yoyote Chuga. Chuga, nilikuwa nakuamini lakini saizi kumbe hamna kitu.
Hata shale sipati.
Wewe si umeshindwa kazi? Acha niingie mwenyewe.
Hey, kweli baba we ingia. Lakini babako tahadhari kwanza kuliko tiba.
Chana na mimi wewe. Wewe, hebu tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Yaani wewe ulichokibakisha tu saizi ni kuvaa shidilia na hicho kijola ulichovaa kitupe picha kabisa kwamba wewe ni mtu wa aina gani.
Unaamua kunitusi.
Nakutusi kivipi? Kwa hiyo wewe ni wakuja kuchukua picha na kupeleka kwa yule bwana kama maneno kwa kutegemea kwamba atakuja kunifanya nini?
Unajua sikuelewi unachoongea au unachomaanisha kitu gani? Picha sijui kupeleka kwa bwana maneno. Hebu nenda kwenye topic yako ya maana, unazungumzia nini kwanza? Maana naona umenisimamisha tu hapo napayuka.
Yeah. Yaani hapa mimi sihitaji maneno mengi. Wewe si unajifanya snitch eh? Kwa hiyo wewe unanisnitch mimi au sio?
Ndugu yangu sikiza nikwambie kitu kimoja. Nilishakukanyaga huu mwili usibonyebonye kama unachagua nyanya gengeni. Sio, unanielewa?
Ah, nisiubonye bonye. Sasa leo na ubonya na naukanda kabisa.
Kumbe kijana uko serious wewe.
Hili ni funzo na ni onyo tu kwa watu wasioelewa kama nyinyi.
Unajua brother, ushauri wako nimeufanyia kazi. Yaani sasa hivi inafikia hatua kwamba nikipita mtaani, yani Hasani Asumani, Hasani Asumani kweli. Na nasikia furaha sana nikimwona hapa shemeji, nikimwona brother, huwa anajisikia amani sana. Sema nimekosekana mimi tu kwa mke wangu hapa pembeni.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Ndio.
Unajua hata wakati ambao sisi tunakuwa tunakuhimizia umche Mungu, tulikuwa tukikuonea kheri katika jambo kama hili.
Ndio.
Nafikiri leo hii faida yake umeiona. Au nakosea mke wangu?
Wala hujakosea mume wangu.
Sisi leo hii familia yetu imekuwa na amani na furaha kwa sababu tumemtanguliza Mwenyezi Mungu mbele.
Ndio.
Na familia yako kumshirikisha Mwenyezi Mungu kila kitu, maana familia hii basi Mwenyezi Mungu anakuwa anaiongoza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme kwa kweli katika hilo, isiwe tu kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, bali iwe kipindi chote.
Yaani naomba uniamini.
Sasa
Tuseme alhamdulillah.
alhamdulillah.
Kwa sababu sasa hivi nikipita barabarani akina wale akina Konokwa, akina nani wa Tony Mkongo wale akina Tony Maona wale, unamjua? Na ule nani yule?
Namfahamu yule.
Nani yule Mwanjira, sio Mwanjira.
Yule mtabangi wa bondeni yule.
Yule. Yaani sasa hivi wakiniona wananionea gere. Sasa hivi yaani mambo.
Mashallah, Allah ajalie kheri. Sisi tuseme tumshukuru Mungu kwa hilo.
Ndio.
Lakini pia na wao pia uwafanyie fikra wale wenzako. Unatakiwa waombee dua na pia wahimizie kumcha Mwenyezi Mungu ili nao wawe kama wewe. Sio ndio vizuri mdogo wangu?
Usio na hofu. Usio na hofu kaka. Basi ila shida kwa sababu tupo pamoja.
Sisi tuko pamoja.
Tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na kwa jinsi ambayo sasa hivi tupo karibu na maustazi, nipo karibu na wewe shehe wangu, nipo karibu na mashehe kibao, tutaendelea kuwapa dawa kidogo. Yani ile tukiona vijana wamekaa sehemu hivyo tukiona vijana wamepotea, tutawaelekeza wanyoke kwenye mstari mmoja hivi. Kwa sio na hofu.
Alafu mimi nitegemea ungekuja na shemeji hapa, lakini nashangaa umekuja peke yako.
Nilimwambia apumzike kidogo kwamba unajua muda futu kidogo afuatilie mazingira ya aftari.
Leo ilikuwa bidi waje wafuturu wote. Unakosea mke wangu.
Kabisa mume wangu.
Basi tuseme alhamdulillah. Siku nyingine inshallah.
Alhamdulillah, inshallah. Salale wallahi.
Alhamdulillah.
Kwa sababu matatizo yote haya ni kwa sababu yako wewe.
Mimi.
Ndio wewe.
Sasa mimi nahusikaje na haya maumivu yako lakini?
Sikia nikwambie, unamkumbuka yule ustazi yule aliyepeleka maneno kwa mumeo kwamba mimi natembea na wewe?
Ndio namkumbuka.
Yule ustazi nimejaribu kumkanya mara kadha wa kadha, lakini amekuwa hasikii. Na ndipo nikaona nimfuate walau nikamfundishe adabu ili aache kusema hayo maneno yake. Lakini nilichokitegemea tofauti na nilichoenda kukipata, ndio nimepata hivi. Nimeumizwa mkono, nimeumizwa mgongo, yani hapa.
Sasa kwa nini umeenda peke yako lakini?
Mimi nilikuwa najaribu kutetea upande wangu.
Pole, utapona. Lakini usingemfuata wewe.
Sasa kwa jinsi ninavyoona, yani ili ni fundisho. Na tayari kwa picha hii inawezekana nikaendelea kupata maumivu zaidi ya haya. Mimi na wewe iwe basi, yani tuachane.
Unasemaje? Yaani mimi
Nimetoka huko nyumbani kwangu nimeharibu, leo unaniambia tuachane. Jambo haliwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Siwezi kukuacha.
Yaani right, kama ungejua maumivu unayoyapata hapa, ni bora maumivu ya kuachana na wewe. Lakini sio maumivu haya ninayopata hapa.
Hapana, siwezi. Nimekwambia siwezi kuachana na wewe.
Nimekwambia sasa mimi siwezi kuwa na wewe. Tuelewane basi. Naomba uende.
Niende wapi?
Naomba uende.
Niende wapi?
Asije wakakukuta tena humo ndani ukazidi kuniletea matatizo mimi jamani. Yaani hapa nishavunjwa mkono, nataka tena nivunje na nini tena? Nataka nife.
Lakini mbona unaangalia upande wako? Mbona kwa nini unaangalia upande wangu mimi? Na mimi kwa nyumbani kwangu?
Mimi habari za nyumbani kwako sijui. Ninachohitaji mimi na wewe mahusiano yetu yafe kuanzia sasa.
Siwezi.
Tena nakuomba utoke humu ndani. Hadija, toka. Hadija, naomba uondoke. Ondoka Hadija.
Sikiliza mke wangu.
Najua nimekosea sana. Kila si wewe tu hadi Mola wangu.
Sijakuelewa bado. Umenikosea kitu gani? Na wakati hivi karibuni nafahamu hakuna kosa unitendea mimi na tunaishi vizuri na kwa amani.
Sijui hata sura yangu nitaiweka wapi. Nimefanya kitu ambacho hakitakiwi kufanywa katika huu mwezi mtukufu. Nimemkosea Mola wangu sana. Naomba nitoke ndani.
Astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mke wangu, ni kweli unazungumza? Mke wangu, mimi nilikuwa nikilia siri kama, lakini nilishindwa kulifanyia maamuzi kwa sababu sikuwa na ushahidi nao wa kutosha. Ila mandhari kama mwenyewe umekiri kuwa ukitenda hivyo na kuniomba msamaha kutoka ndani ya moyo wako, nafikiri sina budi kama kukubali msamaha wako, kwa sababu kinachotakiwa upande wako kwanza ni kuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Nafikiri ndio umemkosea pakubwa sana, hususan ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini mimi nikiwa kama mume na ni mja dhalilu tu kwa Mwenyezi Mungu, basi sina budi kukusamehe msamaha wako, ila ninachokuomba kithirisha toba na muombe Mwenyezi Mungu akuongoze katika njia iliyonyooka, nami nitakuombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu ili akusamehe makosa yako. Wewe bado ni mke wangu na mimi bado nitakupenda, ila kitendo kama hichi naomba kisikirudie tena, kwa sababu hakimpendezi Mwenyezi Mungu. Karibu. Karibu. Naam, Bwana Mashaka. Salamu alaykum.
Alaikum salaam. Bwana ndugu yangu kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Nikuja kuomba msamaha kwa mambo ambayo nimekufanyia. Najua nimekukosea sana ndugu yangu. Nakiri kwamba ni kweli nilikuwa natembea na mkeo. Nakubali nimefanya hilo, na sio swala la kiungwana kabisa katika jamii. Lakini ninachoomba, naomba unisamehe. Funzo nililopata katika maisha linanifanya mimi nibadilike ndugu yangu. Naomba msamaha wako.
Mashaka, mwanzo nilikufuata mara kadhaa kukwambia kuwa usitembee na mke wangu, na ulinikatalia kata kata kwa haufanyi hivyo.
Ni kweli.
Nami sikuwa na budi kulazimisha ikiwa mwenyewe ulishakana. Ili swala mimi nilimwachia Mwenyezi Mungu, lakini kwa nikifahamu fika kwamba utatembea na mke wangu.
Lakini manzari leo hii kama mwenyewe umekiri na kukana kujutia makosa yako, tena hasa na kipindi kama hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni nani nafikiri mpaka nikatae kusamehe makosa yako? Mimi nimekusamehe, lakini cha kukuomba umuombe msamaha kwanza Mwenyezi Mungu, sababu umemkosea vya kutosha, hususan kufanya zinaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na pia kwa kutembea na mke wako.
Nimekuelewa ndugu yangu. Nashukuru sana kwa msamaha wako. Nashukuru kwa kunisamehe. Nashukuru kwa msamaha wako. Nashukuru sana.
Ila cha kukushauri, fanya fikra uoe. Na utakapoa basi hata dhambi zote unaweza kuepukana nazo. Ila usiache kumcha Mwenyezi Mungu na kufanya toba kwa sana, sababu yeye ndiyo msamehevu.
Nimekuelewa sana.
Basi inshallah. Na endelea kuombea dua Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako. Inshallah. Mke wangu, nimekusamehe. Mimi niseme nimewasamehe. Ila naomba msamaha wenu ya dhati kutoka moyoni. Muombe Mwenyezi Mungu awasamehe, pia awajalie muendelee kuwa katika mstari ulionyooka. Tumche Mwenyezi Mungu kadri mnavyoweza, hususan na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, la sivyo shetani atatushika mkono kutuongoza njia ambayo sio sahihi. Yaani tukimcha Mungu kadri tunavyoweza sisi wenyewe kwa kidhati moyoni, basi hata majambo yetu yatakwenda katika mstari ulionyooka, tusingefikia hata huko tulipo. Basi niseme mimi roho yangu iko safi mno, na inshallah Mwenyezi Mungu atufanyia wepesi.
Naijutia nafsi, naijutia nafsi, natokwa na machozi, nabaki tu mimi nalia. Ya Allah, ya Allah, naijutia yangu nafsi ilojawa dhambi nyingi sana.